Utawaka, maana umefika kusikia. Utawaka hata ukitoka hapa, utawaka hata ukienda nyumbani, maana tayari tumewasha moto na moto unawaka ndani yako. Biblia imesema tutakapomsikia Bwana tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa na mjini, tukipanda kama ni mahindi tutavuna. Amen. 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 Wewe msichana wako unataka olewe familia yenye ng'ombe nyingi. Utaki aolewe na mtu ambaye ameokoka. Ukisikia leo amekuja ameokoka, unasema huyu mke hapa, huyu anako na nini? Sasa huyu ako na nini huyu? Sasa huyu ako na nini huyu? Eh? Piga huyo mama makofi, anakuja hapa vizuri akimetameta vizuri, anakuja kwa Yesu, hataki stress. Vizuri. Ah, sikia hiyo, hujanisikia vizuri. Pigia huyu mama makofi mazuri ambaye amekuja mwenyewe. Hatujamuita, ile ni Roho Mtakatifu amemuita. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Tunamwaibisha shetani tukiinua jina la nani? La Mungu juu. Amen. Amen. Kuna wengine hapa wanalia waume zao si waaminifu. Mara na mwanamke huyu viuno vinawauma, mara na mwanaume huyu viuno vinawauma. Yaani viuno vya wanaume wako hapa zinawauma. Mimi ni zaidi ya mganga na Yesu nimebeba ni zaidi ya mganga. Naweza Mungu hako kakiuno katulie sehemu moja, maana Yesu ni zaidi ya waganga. Hako kakiuno katulie sehemu moja. Abarikiwe huyo mama, enjoy ndoa. Kuna watu hawaenjoy ndoa zao. Mama mmoja pale Kenya, mama mkongwe kabisa, ni nywele nyeupe. Nilipoenda kwake kaniambia, mtumishi wa Mungu, asante kwa kuja kwangu mtumishi wa Mungu. Mimi nimeteseka. Nikasema basi familia ina mapepo hii familia mapepo. Nikasema Bwana asante, hapa ndipo nistahili kuja, maana kwenye shida ndipo unatutuma sisi. Nikajiandaa basi, shida ziko kwa ile familia. Nilipoingia pale mama akanitoka na akaniambia, baba mchungaji, acha nikwambie, hata kama wewe ni kijana mdogo, wewe ni baba yangu wa kiroho, acha nikwambie ukweli tu baba mchungaji. Nikamwambia mama, sema, nimekuja hapa, Bwana ataonekana, nimeleta Mungu kuondoa shida zako. Alafu akaanza kunieleza akasema, baba mchungaji, unajua hata kama unaona huyo mzee hayuko kabisa baba, hayuko. Hayuko. Nikamuuliza nini hayuko? Hayuko, wewe jua tu hivyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu na dini na kazi nyingi. Hayuko tu ndio maana nimeleta hii kesi. Nikamwambia hayuko namna gani? Hayuko, jua hivyo baba mchungaji. Nikamwambia oh, nimeelewa network imekuwa, nimeelewa bosi. Nikamwambia ni